Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli.
Niliahidi kuyapa maisha yao mwangaza. Niliahidi kumfanya tabasamu. Niliahidi kumpa maisha mazuri ya baadaye. Niliahidi kumjali milele. Na kama walivyonitunza mimi, na mimi niliahidi kuwatunza na kufurahi pamoja nao. Siogopi kutotimiza ahadi, kwa sababu zote ziko ndani ya uwezo wangu. Natimiza.
Pata pesa unazohitaji kutimiza ahadi zako na Airtel Money. Timiza mikopo rahisi mikononi mwako.
Birthday yako nasikia juzi kati ulifanya party la hatari.
Sikufanya party sana.
Ah, okay, basi ulipati za hatari.
Nilifanya bonge la bata, yani mpaka kuku aliona wivu.
Nasikia ilikuwa kama The Hangover, eh?
Yani ilikuwa kama The Hangover walai. Sikumbuki nini. Hereni imepotea, sikumbuki nini. Mpaka begi nilipoteza, unajua clutch
Ah, okay.
Begi.
yangu nilipoteza. Nikaanza kusema clutch yangu, nikaanza kulia, nikakumbuka kitu cha kwanza nilichopoteza ni my Mac powder.
Aha.
Then nikakumbuka simu.
Na ilipotea ukweli?
No, kumbe at some point nilikuwa kwenye gari ya madam nikaiacha mule. Sasa sikumbuki hata at some point what point. Ila ilikuwa safi sana sana.
Ah, that's nice man, kwa sababu jinsi ambavyo unafanya kazi, tumeona huu mwaka wote you've been busy in and out.
Yeah. Sana.
So nafikiri ni kitu ambacho ulikuwa unastahili. Sasa samahani nikukatishe, kuna mtu juzi alikuwa ananiambia Alhamis kwamba kwa soko lilivyokaa kibongobongo kwa msichana ni rahisi sana kutoka.
Ni rahisi kama upo tayari kufanya vitu tofauti ili utoke.
Kiufupi wa Bongo tunapenda sana kujaji. Sawa eh?
Sana.
Kwamba fulani hajui kizungu. Ushanielewa, katuma post yake kwenye Instagram ama ka tweet anaongea broken English.
Anaongea broken English nini.
Kwani Kiingereza kina umuhimu gani labda?
Ukivuka mipaka kama umebahatika kuwa na uwezo wa kuongea Kiingereza inasaidia sana.
Plus
Yeah, inakuwa ni plus. Ingawa kuna wasanii kutoka Ujerumani, Mozambiki hawaongei Kiingereza, lakini utakuta manager wake anahakikisha kwamba anaongea Kiingereza clean.
Mozambique.
Nasoma. Kwangu mimi naamini kwamba ni kile tu kitu extra kinakusaidia as a msanii. Unaweza kukuta msanii anakijua Kiingereza vizuri lakini anaogopa kukiongea au kukiimba ili tu asionekane kwamba yeye huyu si wa kishua huyu, hawezi akarelate na sisi. Umesoma. Na mimi hiyo ndo challenge kubwa actually nilivyokuwa naanza kama msanii niloiface. Nyimbo zangu nyingi nilikuwa naimba Kiswanglish.
Ni
Kwa hiyo watu wengi wakawa wananiita Sister Du, Sister Du, Sister Du. Leo hii siku hizi kila wimbo baby I love you, honey, sweetie pie, darling nyingi. Umesoma. Kwa hiyo it's a process. Tutafika na nafurahi kwamba kuona siku hizi kidogo wana embrace kidogo
Juzi tulikuwa tumekaa na watu, tulikuwa naongea nao, akaniambia waga hapendi kwenda kwenye live concert za Bongo Flava kwa sababu wanaweka CD alafu wanakaa wanaongea kitu ambacho yani bora anunue hiyo CD akasikilize nyumbani
kwa sababu ya playback. Yaani hiyo issue
Kwa nini mnafanyaga hivyo Shaa?
kwake.
live band, mtu ukimwandikia mahesabu nikimaanisha promoter au aliandaa hiyo show, mahesabu yako juu sana. Unaona? Kwa hapa nyumbani kina P Square wanakuja na band hivyo. Kwa hapa nyumbani ukiandika mahesabu yako juu sana, punguza. Kwa mimi nilichokuwa mimi nafanya nakuja tu na beat. The vocals mimi naimba mimi mwenyewe live mwanzoni. Babu, tatizo ni kwamba inakuwa sound ni mbaya. Watu wengi wanaoandaa hizi show ziwe ni ndogo ziwe kubwa hawa invest kwenye a proper engineer. Kwa mtu unaishia kuimba sawa ni live, lakini unasikika kama vile hujui kuimba, unasikika ovyo, bogus. Na kichukua kinaniboa even more sasa. Watu wa kwenye media wa redioni wakiwa wanazungumzia kwa mfano sasa show yako. Show ya Shaa ilikuwa kali sana, lakini hakuimba live kwa kweli. Unajua tena sio nini, kama inabidi show ziwe kama za Beyonce. Huyo Beyonce mpaka anatoka vile mnamsikia anacheza, amsikie hata akipumua. Amusikii, mnafikiri hapumui, anapumua. Ila wameinvest kwenye sound engineer anayejua kazi yake, anaeleweka. Kama nilivyofanya kwenye Coke Studio.
Coke Studio ni show ambayo nimeipiga live mwanzo mpaka mwisho.
Sound engineer unaye lakini unatembea naye kila siku yule.
Sound engineer naye, lakini sasa alipwe sasa.
Na
Umesoma? Mwenyewe hatakiwi kufanya hizi kazi kwa bure.
bure. Kazi ya kanisa ile.
Hiyo
Haleluya. Lakini unaweza kumconvince, power unayo wewe.
Umesoma? Pana mimi.
Ehe.
Kwenye show nyingi za corporate ambazo huwa tunafanyaga sound testing kabla ya show, huwa ananisaidia sana sana.
Eh? Nilimwona hata mlivyoenda Nairobi.
Yeah, huwa ananisaidia sana sana kwamba yo, hiyo hapo shusha, sijui hapo nini, hapo ongeza kitu fulani, huwa ananisaidia sana tukifanya the sound testing. Umesoma? Lakini kama ni show kubwa hawezi akamfanyia hivyo kila msanii.
Kuna yani, uliona ugumu gani kufanya kazi wewe mwenyewe na kuzisimamia mpaka ukaenda kufanya kazi na Said Fella?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Sound engineer alikuwa na manage.
Nashukuru Mungu niko kwenye record label. Record label ambayo inanisaidia kuchagua mtu wa kunimanage, mtu wa kunisimamia nikimaanisha. Nishawahi kusimamiwa na Unity Entertainment ya Bwana Yesaya. Sasa hivi ninasimamiwa na Mkubwa Fella, na mwanzoni nilikuwa nataka nijaribu taarab. Kaenda mpaka kumuona Mzee Yusuf kila kitu. Lakini nikaambiwa, bibie, ukitaka kwenda huku lazima uwe na dereva ambaye anaelewa hii mitaa, usiingie tu utapotea. Nani anaelewa hii mitaa? Mkubwa Fella. Kwa hiyo record label ikamtafuta, tukakaa chini tukaongea, akasema safi sana, nini taarab? Wewe hata usijaribu taarab. Tufanye chakacha, uswazi kidogo. Kaambia poa poa, ndio ilivyotokea hivyo.
Mambo ya Mombasa hayo.
Ehe. Yaani ndo ilivyokuja hivyo.
Nani amekuinspire kucheza vile kwenye video zako?
Kwenye kucheza nimeanza mimi kupenda mziki na kucheza zamani sana. Toka niko mdogo nilikuwa nikiona tu video ya Michael Jackson, Madonna, nitasimama nitaiga. Sarafina nikiona is freedom is coming to, nimesimama nimecheza.
Unaona mtoto huyu?
Umeona eh? Kwa hiyo toka utotoni issue ya mziki na kucheza imekuwa kwenye damu. Kwa hiyo hata kwenye video zangu najikuta na enjoy zaidi nikifanya a video ambayo ina issue za kucheza. Nashukuru Mwenyezi Mungu, wazazi wangu ni old school kidogo, kwamba mpaka umkute amekaa anaangalia sijui kipindi cha mziki mara chache sana. Labda tu mtu atamshtua mzee. Kama hii nilitokea video ya Siri ya Penzi, kuna mtu naona alimshtua nini, akaniandikia ujumbe akaniambia, mwanangu, nilikuwa sijawahi kuona hii video. Kusema za kweli sijafurahi kabisa. Unaona? Na ninamuelewa kwa sababu yeye ni mzazi. Umesoma. Mama has always been very supportive. Mwanzoni ndio alikuwa anasema sema nini, hata akiona anasema sema video inayokuja bwana usifanye hivyo, ujifunike funike kidogo, unaona?
Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema.
Amin.
Kwanza pole kwa hilo.
Asante sana.
Najua ilikuwa kitu kikubwa sana kwako.
Oh sana.
Umesema kwamba mama alikuwa anakusupport.
Yeah.
Lakini toka Mwenyezi Mungu amemchukua.
Ndio.
Na since professor haangalii sana TV mpaka apigiwe simu, unahisi kwamba imekufanya uwe na uhuru zaidi?
Hapana, kwa sababu toka mama yupo hai nimekuwa nikifanya yani as I please. Nikijisikia kwamba video hii nivae kikaptura, video hii nivae hivi, navaa. Video ya Lava Lava ilitoka wakati ye mama yupo hai bado, unaona? Kwa hiyo niseme tu labda ukiexperience kupoteza mzazi, unaona kwamba you can do anything. Yeah. Unaona kwamba yani the world is yours for the taking. Kama umeweza kusurvive hicho kitu, you can do anything. Ndio hicho tu kilichonisaidia kwenye upande wa mziki, kwamba imenipa uhuru zaidi. Sorry.
Maskini. It's okay mama.
Pole sana.
I know. She's very proud. She's always been proud of me. Always. Yeah. Ni ngumu kidogo bado, samani.
It's okay.
Pole sana.
Acha nije nikukumbatie kwa sababu mimi kumbato langu huwaga lina mambo.
Salama, kwani una nani?
Huwezi, unajua.
Una tishu?
Tishu.
Nipe tissue, naribu makeup. Nakupaka lipstick Salama. Thank you Salama. Thank you.
Machozi yako kwenye mashavu ama na nywele zako sijui umenyolea kibakuli ili shaka tupia bakuli kwa juu alafu umetupia bakuli.
Yako kwenye mashavu. It's called the bowl cut, alafu umejuaje?
Yaani hilo bakuli umetupia pale kasham.
Naomba umgee tishu basi mwanangu. Taulo, taulo.
Sasa umeenda huko ujaribu hata na tissue.
Wameenda kuzichukua.
Unazo tishu Beka, eh? Asa mbona ulikuwa unaremba rafiki yangu?
Beka ni aje Beka?
Nataka tuongelee washikaji zako wakati tunasubiri tishu.
Ndio.
Kuna wana wanaitwa wagumu hawa. Yeah? What kind of people they are?
Ride or die. Yani wale ni ride or die ndo wale washikaji ambao yani akikukuta tu huko, bwana, aulizi ugomvi umeanzisha wewe au nini, kasharukia. Yeah, yani hao ndo marafiki wangu wa karibu sana. Yuko anaitwa Dija, Dija Sururu, Rukia Pongwe, Fatma, Nelu ambaye ni dada yangu akitoka yeye ndo mimi, na mwingine Enzi. Ni they are more than friends. Ni kama my sisters. Yeah.
Kuna wimbo uliandika, ule wimbo ambao ulikuwa unazungumzia shoga. Eh?
Yeah.
Kuna yeyote kati yao ambaye alitaka kukuibia sound engineer labda mpaka ukaandika?
Nashukuru Mwenyezi Mungu hakuna.
Okay.
Hakuna kabisa. Na watu wengi wamekuwa wakiniuliza hiyo kwamba ni true story, true story. Ngambia hapana. Kuna mshikaji wangu wa karibu ambaye aliipitia, sio mgumu mwingine.
Aha, mimi niko nataka hiyo. Hamna, sio mgumu.
Sio wagumu, mwingine aliipitia.
Okay.
Kwa hiyo naamini ni issue ambayo sio wasichana tu, hata nyinyi watoto wa kiume mnaibiana. Mshikaji wako mshikaji kumbe unamtamani girlfriend
Demu wake.
Demu wake.
wake.
Mlikuwa watatu mlikuwa mnafanya muziki. Ulitokea kwenye Wakilisha kitu kama hicho.
Ndio. Ndio.
Mlikuwa na Langa, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Shaa na Coca-Cola zamani.
Ndio.
Sio leo tu.
Mungu amlaze mahali pema peponi mshikaji. Alafu
Amen.
Amen.
ulikuwa na Witness.
Ndio.
Nataka uniambie mara ya kwanza ulivyosikia kwamba Langa anavuta madawa ya kulevya.
Sikuamini kuhusu madawa ya kulevya nikimaanisha kwamba unga.
Hayo.
Sikuamini, nikajua tu wanamsingizia tu. Na kwa sababu muda huo alikuwa yuko shule, yuko Dodoma, nilisikia mara nyingi nyingi sana. Unajua ile wanasema lisemwalo lipo.
Lipo.
Kwa hiyo niliposikia mara nyingi nyingi sana nikawa siamini, nikaamua tu kumcheki.
Ulimuuliza?
Sikumuuliza, ila nilimcheki tu kwamba oya, uko poa? Niko poa. Unafanya nini? Sasa niko shule sasa hivi ni Dodoma. Kwa hiyo nikaona sasa mtu yuko, if it's true kwamba ni mtu wa madawa, how come yuko shule?
Yuko shule.
Unaona? Na tukaongea, seemed sober, yani alikuwa anaongea, unajua ile mtu una assume tu kwamba ukiongea naye he's okay, everything is well. Kwa hiyo tukaongea, he was fine, everything. Kwanza nikutana naye Club Maisha, ndo nikamuona, ndo nikamnotice vitu fulani. Nikamwambia Langa, uko poa? Akasema yani niko poa sasa hivi, nashukuru kwamba nime admit kwamba nina tatizo, nimeiweka out there and I'm working on it. Unaona? Nikamwambia so it was true. Akasema yeah, it was true. Nikamwambia are you doing okay? I'm good dadangu, nashukuru Mwenyezi Mungu na support system. Akaniambia kwamba yuko rehab. Unaona? Kwa hiyo nikaona okay, it's good that sawa he was lost but he found his way back. I regret the one thing that ambacho sikufanya ni kufuatilia. Unaona? I regret that. Yani nilikuwa nikisikia I'm assuming kwamba there's no way this is Langa. Yani mtu yote ambaye alikuwa anamfahamu vizuri Langa vizuri, there was no way yani you would think kwamba anaweza akaingia kwenye issue kama hizo.
Da, yani si.
Watu wengi tuna assume kwamba ukiwa una tatizo la drugs ni kwamba kuna issues nyumbani, sijui labda hamna hiki hamna kile.
Kaka,
Lakini issue ya Langa ndo imenifundisha na kunifungua macho kwamba it can happen to
yani
Tulize nazingua.
anybody.
Mungu amrehemu tu kwa sababu hatuna
Amen.
Amen.
kitu cha kufanya tena.
Amen.
Mlikuwa watatu, alafu ulikuwa wewe Langa na Witness.
Witness.
Then baadaye wewe ndo unafanya kazi, unafanya vizuri kila siku.
Ndio. Style ya Witness siku zote has always been kama ya Missy Elliott. Ni msanii ambaye hata yeye ameshawahi kuadmit kwamba anam look up to sana tu. Enzi hizo alikuwa na, kwa wale ambao wanamfahamu, alikuwa anafahamika kama Bad Gear. Alikuwa ni rapper wa kufoka hivyo hivyo, kuchana kwa hasira nini nini. Tulivyoingia kwenye Wakilisha, ya yule mbaya sana, Bad News.
Anaweza akakupiga yule.
Bad Gear, Bad News.
Baya sana, bad news. I like that.
Tulivyoingia kwenye Wakilisha ili kumfanya awe more commercial, ndo akamsoftisha vile nini. Hata yeye mwenyewe hakumind because alisema hayo maisha ya nyuma nataka niyasahau, ndo akawa ndio Witness yule. Na watu wengi wasiofahamu ni kwamba tulivyotoka group ya Wakilisha, au mimi nilivyotoka na wao walivyoamua kujaribu njia zao, Witness alikuwa yani ameshatutangulia mimi na Langa sana tu.
Yeye ndo alikuwa wa kwanza, yeah.
Yeye ndo alikuwa wa kwanza, Zero. Ile watapata zero ilikuwa bonge la track, Channel O Awards akashinda, but nobody's talking about this anyways. Alianza vizuri tu, ila naamini kama msanii yoyote kuna ups and downs. Naamini kwa Witness ndo hiyo, Ni kwamba tu hapa katikati alipitia naye mambo mengi.
Pata mtoto nini?
Aliolewa, akapoteza mtoto nini, ni vitu yani ni maisha.
Akapoteza mtoto.
So she's gone through life. Mimi naamini kabisa kwa sababu ni msanii mkali mkali sana. If she's determined and focused, atarudi tu.
Tuongelee mahusiano. Kumekuwa kuna story mtaani kwamba we ni mvunjaji ndoa mkubwa sana.
Hello.
Kuna ukweli wote ndani yake?
Mimi ninachoamini na ninachofahamu kutoka hata kwa mama yangu tulivyokaa chini tukaongea ni kwamba ndoa haivunjwi na mtu wa nje. Ndio mama aliniambia hicho ndio kitu cha kwanza. Mwanangu, hayo maneno unayasikia ndio na mimi nimeyasikia, yamenifikia sana.
Ilikuwaje kwanza sura yako siku hiyo wakati mnaongea na bi mkubwa hilo swala?
Uso wa mbuzi inabidi umsikilize mama. Amekuita unakaa naye unamsikiliza. Uso wa mbuzi unaona, he, where is this going exactly? Akaongea kistaarabu tu kwamba nimeyasikia nini nini. Sasa sijui kama kuna ukweli wowote au nini. Nikamwambia na kama kuna ukweli mama utafanyaje? Yani what are you going to do about it?
What are you gonna do?
Akaniambia mimi ambacho mimi naweza nikakwambia ni kwamba ndoa haiwezi kuvunjwa na mtu wa nje. Ndoa ama mahusiano yoyote yale yanavunjwa na hao wawili waliokuwepo kwenye mahusiano.
Mahusiano.
Unaona? Kwa hiyo that was the lesson nilojifunza from mama ambayo ilinisaidia after that. Kila mtu nikikutana naye, mvunja ndoa, anambia poa tu, kama wewe ukisema hivyo inakufanya ujisikie fresh, good for you.
Vizuri, yeah. Yaani hata sijui nianzie wapi.
Sasa mimi basi niache mimi kidogo.
Nikusaidie.
Why now?
Kuhusu kujiachia.
Kwamba hata kwenye show nini uko poa tu, hata picha nini fresh. Zamani mlikuwa hata kuhang hamhang mbele za watu.
Toka zamani tuko yani he's always been mtu ambaye he's always been mtu ambaye ni my manager.
Tunamzungumzia Master J by the way jamani, ladies and gentlemen.
Yani event hii, he's there. Hivi yuko pale, yuko pale. Sema tu ile watu kutaka walikuwa hawana the fikra of wanting kupiga picha, I guess. After hiyo the whole issue ya sijui oh, Sugua Gaga, sijui hivi, ana hit, sijui nini nini, ametoka. I guess ndo watu wanaanza kupay attention, sijui haya anatoka na nani, je ni kweli tu. Basi picha picha picha, as you said, siku hizi dunia imekuwa ni more ya social media. Kwa hiyo kila mtu anajaribu capture something hivi ili avipeleke huko, lakini toka mwanzoni he's always been there.
Kufanya kutengeneza kanani kake.
Wife wake vipi?
Mimi mwenyewe hapo hapo.
Ngoja kwanza.
Nadhani hiyo ni ya kumuita yeye mwenyewe na kumuuliza
Hajawahi kukuzingua?
mwanzoni, lakini unajua vitu vya kawaida, at the beginning it's normally like that. Mwanzoni nini kuna back and forth, lakini kama nilivyokuwa nimeambiwa na mama ni kwamba look, it's not up to me, you sort it out. Na watu wengi hawajui hicho, sijui wanachukulia kwamba tu anakuja tu pale kuangalia nini, na anakuja kweli ku earn his money, kwa sababu kama a manager anachukua 20% yake kabisa. Umesoma. Kwa hiyo I'm glad kwamba yani it's something that at the beginning was a bit rocky, lakini because we stayed focused mpaka leo.
Na bahati yake ni kwamba ana manage 20% na mengine pia.
Ana kati yake.
Mangi noma.
Kuuliza hapo hapo. Mimi nataka kuuliza hapo hapo sasa.
Yes.
Subiri Mungu.
Hey, hizi kucha zinang'aa. Umetisha.
Hapo hapo.
Ehe.
Watu wengi sana hawamjui Master J. Yaani wanamjua kwa kumsikia.
Wanamwangalia kwenye Bongo
Wanamuona
Hawamfahamu.
Star Search.
kwenye Bongo Stars ila hawajai kukaa naye jirani. Ni brother zangu ambaye mimi naweza nikamwomba ushauri kwa sababu mara nyingi tunakutana naye.
Ndio. Ndio.
Master J ni mwanaume wa aina gani?
Kwanza kabisa ni mpole. Sijui kama watu wengi wanajua hiyo, ni mpole sana, mkarimu, mvumilivu. Mvumilivu sana.
Kwa kweli
Mvumilivu sana. Very giving. Yani anajitolea. Na very old school. Nikisema old school namaanisha kwamba wanaume wengi siku hizi hawana ile tabia ya kumfungulia mwanamke mlango, kumsaidia mwanamke mzigo, kwamba umekaa, umeona ameingia mwanamke, umesimama, umempisha akae yeye. Ni msiri sana sana. Hata ile mwanzoni ukipiga show, ukimaliza unamfuata, he, kwa hiyo boss kubwa, nirekebishe nini na nini. Utakavyoona wewe. Sasa wewe ndo boss, ndo utuambie, utakavyoona wewe. Ndio.
Muziki umekufikisha wapi toka umeanza?
Nilipoanza kufanya mziki kidogo kidogo nikaanza kuona kwamba kuna dalili za kutokumtegemea mama.
Mara Kindinga.
Mara nini?
Mimi sijawahi kununua gari, hata sitamani kununua, hata sijafikiria kununua gari.
Hajafikiri. Si uko vizuri boss kubwa anandinga.
Si blaza, blaza.
Sio, wala sio kwa sababu hiyo tu.
Ehe.
Asilimia kubwa ya mizunguko yangu ni taxi.
Hey.
Mziki kwangu mimi kusema za kweli siku hizi for the past kama miaka 2 ndio umekuwa ukileta maana sasa. Nikimaanisha kwenye shows, kwenye malipo ya caller tunes, endorsements, ndo imekuwa ndo ikileta maana zaidi, na ndo maana hata mimi mwenyewe nimezidi kufocus zaidi ya nguvu zangu zote katika mziki kuliko kwenye kazi nyingine zozote ambazo nilikuwa mimi nafanya.
Endorsements.
Nilikuwa na Vimeo, lakini nimeamua kufocus zaidi kwenye mziki kutokana na kwamba
Matangazo nini?
mziki kusema za kweli siku hizi imekuwa ni kazi ambayo inaingiza hela kama kazi nyingine yoyote, na ukijipanga zaidi ya kazi nyingine yoyote. Imefika point mpaka mimi nimekuwa ni mama mwenye nyumba, nakula rent kwa sababu ya mziki, najivisha mwenyewe, nakula, familia yangu ina, yeah.
Nalisha home.
Kwa hiyo hiyo yote ni mziki. Huyu anasema kwamba mziki haulipi, ni malengo yako tu kusema za kweli.
Da tisha.
Usikute yeye anataka zaidi ya anachopata. Nalipa.
Producer bora ni yupi kwako kati ya hawa ambao tunawafahamu kwenye hii nchi?
Du, wapo wengi sana ambao wameweza kunigusa kwa kweli. Nikianza na Marco Chali. Marco Chali noma sana sana. Nakumbuka natoka kama msanii solo, ndo alikuwa ndo producer wa kwanza nilifanya naye kazi as a solo artist. Well, kazi kubwa ilikuwa ni album. Before that, nimewahi kufanya kazi na Marijani Rajabu ambaye na mwenyewe ni mkali sana sana. Bizman naye mkongwe mmoja mkali sana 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 kwenye kinanda. Maneke nimefanya naye kazi na mwenyewe namkubali sana tu. Shirko obviously. Lama kichwa cha hatari sana. Majani nimefanya naye wimbo mmoja. Wimbo mmoja, ulikuwa ni mmoja kwenye Wakilisha, alafu mwingine ulikuwa ni wa msanii mwingine. Kwa hiyo yani sijakaa naye bado ile kwamba nimwambie kwamba yo na idea hii hapa tuisuke. Kwa hiyo yani I'm not sure, ingawa na mheshimu kwa kazi zake za nyuma, yeah.
Nyuma.
Huyo nasubiria nimtaje Master J. Master J hajawahi kunipigia track mimi. Amekaa yuko tu
Nilikuwa nasubiri sasa. Ndio unaja.
Master J hajawahi kunipigia track.
Alafu unajua Buba, hamna kitu kibaya kama kusomwa. Dem kakusoma zamani sana. Alafu ulikuwa umekaa hivi tafikiri
Hajawahi kuni
Yaani alikuwa anasikilizia
noma kweli.
Yaani nilikuwa nasikiliza
jina la mwisho litotoka nani?
Shaa kama Shaa Master J ile ilikuwa ni Wakilisha, my brother.
ile unaniacha hoi. Hoi.
Unafikiri kwa sababu gani Bongo hatuna magroup?
Yetu sisi haikukaa kutokana na maneno ya watu tuliyaruhusu ya penye kwenye akili zetu. Nikimaanisha nyie mnajua ni wakubwa sana nyie Wakilisha. Hoyo unajua ni track kali sana. Kwa nini mpaka leo hamna gari? Nasoma. Kwa hiyo kwa sababu tu ile maneno yakaanza kuingia, kawa sumu kwenye grupu. Langa akawa ameshikiliwa masikio na marafiki zake, Witness sijui na ilikuwaje. Mimi haswa haswa kusema za kweli, Wakilisha hata kama ningekuwa mimi napata shilingi 2 ningekuwa ninakaa tu natengeneza. Unajua kwa sababu muda ule nilikuwa nafanya muziki sio kwa sababu ya pesa. Ilikuwa kwa sababu tu kwamba na enjoy kufanya muziki, kuwa kwenye group kama vile kuperform, umesoma. Mimi kilichonifanya nitoke Wakilisha baada ya hizo issue kuingia sasa, kesi ikafunguliwa kwamba nini, tukaanza kulalamika bwana meneja anatuibia. Na mimi nikiwemo nikajumlishwa kwamba kwa sababu wewe Sara ndio unaendaga kupokea hizi pesa, kwa hiyo wewe na bwana meneja inabidi mtujibu hii kesi. Naona kesi ilikuwa kubwa tu, na kwa sababu muda ule tulikuwa tuko chini ya mkataba bado wa Coca-Cola, tukaitwa pale kwenye ofisi zao, tukakaa, kikao kikafanyika, vitu vikachambuliwa hivi na vile hivi na vile. Ikaja ikagundulika kwamba bwana meneja alikuwa haibi chochote. Tena cha ziada alikuwa anaongezea mwenyewe pesa yake kwenye vitu vidogo vidogo. Nasoma nini cha kufanya? Ombeni msamaha. Naona mmemkosea sana heshima. Samahani bwana meneja. Bwana meneja akasema msamaha wenu nimeusikia, lakini naomba tu nivunje mkataba na nyinyi kwa manager kuanzia leo.
Sitaki tena.
Sitaki tena. Naomba muongee na Coca-Cola watafutie meneja mwingine. Na akapatikana nani? Seven. Meneja mzuri tu. Sawa sawa. Tunaanza upya, tunaanza upya. Haya, tuna wimbo kutoa huu hapa bwana meneja.
Sasa ni hivi, nyimbo hizi ni zangu.
Huu wangu.
Naona na kweli bwana. Paperwork to prove it, kila kitu. Kwa hiyo inakuwaje? Tuanze tuingie studio tuanze upya. Scratch, nice. Tuanze from scratch. Sawa sawa. Another year ya kwanza tena kurekodi, sijui kutoka, sijui kupiga show. Nikarudi nyumbani nikamwambia mama, mama, issue iliyotokea ni hivi na hivi, ABCD, D, D, D. Mama akasema, ah, kwa hiyo mwaka mwingine tena hauendi shule. Ndio watu wasichojua hicho. Nilikuwa nimemaliza form 4 nilivyoingia kwenye Wakilisha. Majibu yakatoka, faulu, nenda form 5. Nikasitisha na nikamwambia mama kwamba one year off hivi nifanye Wakilisha sijui nini. Na mama because alikuwa anaona anapata pata visenti senti kidogo, sikute there's something here. Kaniambia haya sawa. Kwa hiyo Nalanga naye akamconvince mama yake na mzee wake hivyo hivyo. Sawa sawa. Kwa hiyo tukafanya tu, mara issue zimetokea blah, blah, blah. Kwa hiyo tunaomba mwaka mwingine tena off school. Ah. Mama akasema sasa nyinyi mnacheza sasa. Haiwezekani kukaa another year off school. You have to go back to school. Rudi shule, kama ukiwa una nafasi utaendelea na mziki. Na Langa naye akaambiwa hivyo hivyo. Tuka enroll academic school pale. Form 5, mimi na Langa darasa moja. Tumeenda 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 miezi 6.
Mlikuwa mastaa.
Tulikuwa mastaa, lakini sasa ile kubalance shule na Wakilisha ikawa problem, kwa sababu unaweza kukuta labda mnaenda mnapiga show, mnarudi usiku saa 9 na hapo una homework, asubuhi inabidi uende shule nini. Kwa hiyo ndo mama akaanza kumind. Akaniambia ni Sara, hii haiwezekani kabisa, you can't be doing this. Kwa hiyo nikaongea na dadangu mkubwa nikamwambia, yo, mama anataka kunipeleka to boarding school. Mimi ningependelea nije huko kusoma huko. Is there any way, kuna shule yoyote? Akaniambia tulia. Akanitafutia school, akanicheka, akaniambia yeah, kuna shule huku moja inaitwa Montgomery College. Unaweza ukasoma vitu unavyovipenda, nikimaanisha arts, design, hata kama unataka kusomea mziki you can. Unaona, kwa hiyo nikaona poa kuiuza kwa mama sasa. Tukaiuza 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 mpaka akakubali. Mama akasema ina degree, ina masters. Kaambia haya nenda basi ujaribu. Unaona, ndio hiyo nikaondoka mimi ndo Wakilisha. Na wao wakabaki kuwa wakili, wakaidrop ile Shaa. That's where Wakilisha ended.
Jaji Warioba amekataa, amesema sio kweli kwamba mmechukua 81%.
Yaani siasa.
Nimemsikia akitamka na kukiri. Hata ukienda kwenye clips za ITV waliokuwa wanaonyesha live amechambua.
Bana, mimi naona anachokiongea like ana favor upande mmoja. Unajua kwa sababu gani? Mzee Warioba ameshaongelea vitu vingi sana.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli.
Niliahidi kuyapa maisha yao mwangaza. Niliahidi kumfanya tabasamu. Niliahidi kumpa maisha mazuri ya baadaye. Niliahidi kumjali milele. Na kama walivyonitunza mimi, na mimi niliahidi kuwatunza na kufurahi pamoja nao. Siogopi kutotimiza ahadi, kwa sababu zote ziko ndani ya uwezo wangu. Natimiza.
Pata pesa unazohitaji kutimiza ahadi zako na Airtel Money. Timiza mikopo rahisi mikononi mwako.